Hali gani mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana katika Tupo Digital. Sisi ni Tupo Digital, tunasema tunakuhabarisha, tunakuelimisha, lakini pia tunakufurahisha. Ikiwa ni siku nyingine tulivu kabisa, kama upo kwenye kituo cha daladala unasubiria usafiri kuelekea nyumbani, kama upo kazini, sio mbaya, sisi tunakukaribisha bila kinyongo, bila hiana. Lakini kama upo kazini kwako, mimi nadhani ni wasaa murwa kabisa kwa ajili ya kwenda kusikiliza michezo. Ni yepi ambayo yametokea, yanatarajia kutokea na ambayo tayari yameshatokea katika viwanja mbalimbali. Sisi tunakwenda kote bana, iwe ni football, iwe ni basketball, iwe ni rugby, iwe ni tennis, iwe ni hata ule wa basket wa Marekani ule, sisi tunapita kote huko. Jina langu ni Amedeus Somi, unaweza kuniita Nice Sauti ya Nasi, and of course ukipenda tunachokifanya unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu, tunatumia Tupo Digital, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kupata info and new updates kila tunapoziweka. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mchambuzi atakuja hapa, sio atakuja, yupo hapa, atajitambulisha anaitwa nani, alafu mambo mengine yanakaa sambamba zaidi na zaidi, ambapo sisi tunaanza moja kwa moja hapa nyumbani Tanzania. Ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League ilianza siku ya jana, ambapo michezo kadha wa kadha ilipigwa. Leo hii inaendelea tena mchezo ambao wanacheza kule Kagera, lakini kuna mchezo mwingine unataraji kupigwa katika dimba la Azam Complex, ni pale Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Tutapata wasaa pia wa kusanzuka juu kwa juu katika kimataifa kule ughaibuni. Kuna ni Waarabu wamekamia bwana, Waarabu wanasepa na kijiji. Basi nikukaribishe sana, tunywe kwanza maji, tumeze mate, tukirejea mambo yote ding dong. Yes, tukianzia hapa nyumbani, manake siku zote huwa wanasemaga huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani. Na sisi tunaanza hapa nyumbani ambapo siku ya jana NBC Premier League ilianza kwa michezo mitatu ambapo wanambogo maji EF wakiwa kule Mbarali Ubaruku katika jiji la Mbeya, katika uwanja wa Highland wakiangukia pua mara baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0, 1-0 1 karai kutoka kwa Geita Gold wa Chimba Madini kutoka Geita kule. Goli la Elius Maguri likiwa goli la kwanza kabisa akiandika rekodi katika yale mashindano ya NBC Premier League. Lakini pia kuna michezo mingine ilichezwa, Namungo FC, hawa ni Southern Killers kwa kimombo. Lugha ngumu sana ilikuja na Malkia hii. Twende nayo tu hivyo hivyo. Wakifungwa goli 1-0 dhidi wakifungwa goli 1-0. Lakini katika mchezo mwingine Dodoma Jiji wakicheza nyumbani, mchezo ulichezwa usiku. Sasa hivi ni neema katika viwanja vya Tanzania. Viwanja vinazidi kuongezeka, vile viwanja ambavyo vina uwezo wa kuchezeka katika muda wote. Dodoma Jiji wakichomoza na ushindi wa goli 2-1. Coastal Union wakiangukia pua kweli kweli licha ya kwamba walitangulia. Pengine Lukman Maliki, karibu sana katika Tupo Digital katika dawati la michezo. Tuanzie na mchezo kati ya Dodoma Jiji ambapo walikuwa wakicheza na Coastal Union ya mzee Mwinyi Papa Zahera msimu uliopita akiachana na kikosi cha Polisi Tanzania. Kwanza karibu jitambulishe, wakujue, alafu tuende kazi.
Mimi kwanza unajua wewe ndugu yangu bwana.
Karibu sana.
Sa jamaa zako wote naona wanakula maeneo, lakini nashangaa wewe bado umejichimbia, umetoka kwenu nini mkoani?
Mimi na mimi nitapata uteuzi pia, usijali.
Au utapata uteuzi eh? Naam bwana.
Japokuwa siulengi sana uteuzi, mimi naamini performance yangu mimi ama creativity yangu naamini itanipa vijana wanasema itanipeleka mjini.
Mimi nitakuteua usijali. Itakupeleka. Basi bana tusile muda, si ndio eh?
Tusile muda.
Ya, kama ambavyo umesema bana, kwa majina naitwa Lukman Van Malik, mchezaji asiyekuwa na namba dimbani, unaweza kusema hivyo.
Mchezaji asiyekuwa na namba dimbani.
Yes. Ligi jana imerejea bana. Unajua baada ya muda mrefu watu wamesubiri, tumesubiri, si ngao kimeenda kimerudi hivi na vile.
Yeah. Biri.
Ligi imeenda imeanza. Kila mtu anasema. Leo unajua nilikuwa kwenye press ya Singida kidogo tunagusia. Msemaji wao yule ndugu yako nani anasema bana, sisi mwaka huu hatutaki nafasi ya tatu. Tunataka hapo hapo juu.
Ubingwa manake.
Sasa wewe utajua wewe anataka juu. Kwa hiyo sasa maana kila mtu anataka ubingwa. Yanga tumeona, Simba tumeona, Azam tumeona, Singida ndio wao tumeona.
Mashujaa wamekuja pia.
Tukirejea yani mashujaa timu au mashujaa wamekuja.
Mashujaa timu kutoka Kigoma kule.
Unajua hizi unachoweza kusema mashujaa, labda Simba umechukua ngao, unaweza wakawa mashujaa, lakini mashujaa Wewe unasemea timu au vipi bwana?
Timu. Pengine sasa tukianza kwa haraka haraka, jana zilichezwa mechi tatu, utepe wa ligi tukishuhudia ukikatwa, Dodoma Jiji wakianza na ushindi. Pengine maneno yameibuka, yamekuwa yanaibuka ya hapa na pale. Pengine Papa Zahera kunani akipewa Polisi Tanzania, lakini pia akishindwa kufanya lolote. Baadaye mwisho alianza na Polisi Tanzania.
Akipewa Coast. Alipewa Polisi
Polisi haijafanya vizuri ikashuka.
imeshuka.
Ina maana naye pia amechangia kuishuka.
Alafu ile inatoka kwenu ile, si ndio?
Imetoka mkoa wa Kilimanjaro Polisi Tanzania.
Imetoka Arusha, si inatoka wapi?
Polisi Tanzania Moshi kule.
Yes, Moshi. Ya, kwa mimi kwa mechi za jana, yani siwezi kusema yani moja kwa moja kama ndio taswira labda ya kila timu tumeweza kuiona, kwa sababu ndio kwanza msimu umeanza, ndio mechi ya kwanza. Kwa hiyo inakuwa bado kama tumeona hata barani Ulaya pia tunaona namna ambavyo timu zinavyoanza mwanzoni hazina ule ukali ule ama kama yale matarajio ambao wamekuwa nao. Jana Coast katika uwanja wa ugenini, makao makuu ya nchi Dodoma, wamepoteza ndio.
Dodoma wakicheza usiku.
Walikuwa usiku, yes, walikuwa wa kwanza kufunga mapema kabisa. Baadaye wanakuja Dodoma Jiji wanasema hapana, hatuwezi sisi kuruhusu kufungwa katika uwanja wa nyumbani. Wanakuja wanarejea kutoka nyuma na wanakwenda wanapata matokeo. Zahera bila shaka bado wana timu. Tumeiona Coast katika msimu uliopita ni Coast ambayo hawakuwa na msimu bora, lakini mafanikio yao ni kuweza kusalia kwenye ligi. Na msimu huu ndio tumeona baadhi ya maingizo mengi mapya wameyafanya, ikiwemo kocha mwenyewe Zahera ni kocha mkubwa sana. Polisi msimu uliopita kushuka kwake daraja, mimi naweza nikawatetea kwa sababu ukiangalia namna ambavyo yeye ameikuta timu ilikuwa imeacha takriban rundo la wachezaji wa kikosi cha kwanza ambao walikuwa katika msimu uliopita. Kwa hiyo alikuja na timu mpya ambayo na wachezaji wake walikuwa timu mpya, lakini hawakuwa na ule ubora. Unajua ukiacha wachezaji 10, ukileta wengine 10, basi angalau wawe na ubora ule ule. Sasa unachukua wachezaji kama wewe umetoka kupasha hapo, Kinesi, Mr.
Ufanye uwiano.
Nice njoo bwana.
Mi nawasha brother.
Wewe unawasha, hamna shida. Sasa ndio maana tumeona kosi msimu huu kina Ibrahim Ajibu wameingia kwenye kikosi. Maana kama wakija taratibu, wakiingia katika mfumo, wakiwa katika ubora ule ambao tumewazoea, huwa tukaiona ni Coast ambaye inaweza ikawa katika miongoni mwa top 8. Siwaoni wakimaliza ndani ya 5 bora, lakini 8 hivi 9 bora wanaweza wakakomea hapo, kama ambavyo mara nyingi tunaona Coast wakiwa katika maeneo hayo, kwa sababu Zahera ni kocha mkubwa. Tumeona akiwa katika Yanga ile ya Bakuli aliisaidia Simba ya mabingwa, Yanga nafasi ya pili.
Yeah.
Kwa hiyo bado ana uzoefu mkubwa na wachezaji ambao wapo, bila shaka akiwa train sawa sawa, akiingia katika mfumo wake, naweza nikaiona ni kocha ambaye inaweza ikawa sawa sawa katika msimu. Kwa hiyo katika mechi ya jana kupoteza kwao mechi bila shaka 30 ndio kwanza umefungwa moja, maana kuna mechi 29 zimesalia, 14 zimebaki mzunguko wa kwanza, 15 zimebakia mzunguko wa pili.
Mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili.
Yes.
JKT Tanzania wakirejea tena katika ligi kuu ya soka Tanzania bara mara baada ya misimu kadhaa kutokuonekana katika ligi hiyo. Walikuwa wakitumikia ligi daraja la kwanza huko. Wamerejea kwa kishindo mara baada ya kuchomoza na ushindi wa goli 1-0, 1-0 dhidi ya Namungo, wakiwasuluhu Namungo nyumbani kwao. Pengine japo kwa uchache tu tuone ni kitu kipi wamekuja nacho JKT Tanzania, pengine wakaja wakatengeneza ule mshangao sasa.
Ya, bila shaka JKT kwa hiki ambacho bila shaka wamekuja kuchukua nafasi za watu, hasa hawa kuanzia hii nafasi labda ya 12, 13, 14.
Wamekuja kuchukua nafasi za watu.
Bila shaka watu wajiangalie sana watu wa kule, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita JKT ilibaki kidogo tu waweze kupanda. Ilikuwa ni mechi ya playoff kati yao dhidi ya Tanzania Prison ambayo Prison alishinda kule, alishinda 1-0, akaja huku akafungwa 2-1. Faida goli la ugenini ikawapeleka katika kusalia katika ligi kuu msimu uliopita. Kwa msimu huu tunaona JKT ambao wamerejea kwa nguvu kubwa sana. Na Mungu angalia, wanakwenda wanafungwa nyumbani wakiwa na kocha mkubwa kabisa, kocha msaidizi msimu uliopita.
Kocha mkubwa, wachezaji wakubwa, Nyoni kaingia pale kaongeza nguvu,
Ya, wachezaji wakubwa. Nyoni amekwenda, Erasto Nyoni yuko pale, kina Jacob Masawe wapo pale, ukiangalia kina Hamisi Halifa Mnyenye wako pale, goalkeeper Kichuya, Jonathan Naimana.
wako pale Shiza Ramadhani Kichuya.
Unaona na Mungu ambaye imetimia kwa namna moja ama nyingine, lakini JKT wamesema hapana, sisi tumepanda daraja kama underdog, lakini kupanda kwao daraja sio kigezo. Ni JKT ambao ukirejea misimu kadhaa nyuma, wewe bila shaka walikuwepo enzi hizo. JKT walikuwepo, kwa hiyo walipotea hapa katikati, lakini leo hii ni JKT ambao wamekuja wamerejea. Kwa hiyo katika mechi ya jana dhidi ya Namungo, mimi haijanishangaza kuweza kupoteza, kwa sababu hizi timu ndogo ambazo tunaweza kusema hizi timu ambazo huitwa timu ndogo mara nyingi huwa zinafanya maajabu duniani kote. Tunaona Uingereza kina Nottingham Forest, angalia mechi na Arsenal walivyopambana, wanafungwa mechi jioni kabisa, wanaruhusu kupoteza, lakini unaona ni namna gani ambavyo wanakuja wanajiandaa. Na siku hizi mpira umehama huko, yani timu ndogo sio timu ndogo vile, yani timu ndogo unaichukulia tu kwa jina, lakini uwanjani inaweza ikakushangaza na mwisho wa siku wewe ambao unajiona mkubwa ukaja ukapoteza pia mechi husika.
Yes, nam ni maneno ya Lukman Van Maliki, mchambuzi kabisa hodari wa michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania.
Na mimi Amedeus Somi nipo hapa ni tukichagiza chagiza kuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho ni bora zaidi. Ya jana yameisha. Leo hii inapigwa michezo miwili. Mpaka sasa hivi tunakwenda mitamboni, Mashujaa FC wanacheza dhidi ya Kagera Sugar wana Nkurunkumbi.
Wana Nkurukumbi bwana.
Bado ni 0-0.
Unajua hao ndugu zangu bwana, kuna mshikaji mmoja hapo Inale Ngweko Mkameruni, rafiki yangu sana. Sasa jana alinitumia ujumbe wa dua bwana, tuombeane tupate matokeo.
Anacheza pale.
Unajua msimu uliopita walikuwa wamenusurika nusurika hivi kushuka na.
Msimu uliopita ilikuwa lile panga lingewafeka lile.
Kwa msimu huu watu waone Maxime atafanya nini bwana.
Sawa, katika mechi nyingine Azam FC wanacheza na Kitayosi FC. Hii Kitayosi FC ndo wanajiita Tabora United.
Baadaye lakini hiyo, si ndio?
Hiyo inachezwa majira ya saa 1 katika uwanja wa Chamazi kule Complex.
Saa moja. Yes.
Na tunaambiwa kabisa kwamba huku Azam wanasema kiingilio jezi tu bwana. Ukiwa na jezi yako ya Azam wanakuambia ya msimu wote ule 2022 23, 2021 22, kila tu uzi wa Azam unaingia pale.
Unaingia. Alafu mimi na jezi bwana, ibidi nikupe bwana.
Tena unakaa, wameandika kabisa unakaa VIP.
Ila wewe mwandishi unakaa VIP. Sasa hivi hizi timu hizi unajua Azam kama walilala muda fulani hivi, kwa hiyo wanalazimisha sasa kupata watu ambao wanaweza wakaja kuwapa motisha kwenye mechi zao. Kama Singida tumeona pia Fountain, yani
Leo Singida wametangaza wakasema kwamba katika mchezo wao wa kombe la shirikisho ambao utachezwa Ijumaa hii dhidi ya JKU ya visiwani Zanzibar, kiingilio ni bure.
mchezo wa Ijumaa hii ya Zanzibar ingilio bure, na wameenda hatua moja zaidi mbele kwamba mechi Chamazi, Chamazi wote wanakuwa na usiku inakuwaje mbali. Kwa waandishi pia kuna gari bwana.
Gari likosekane tena ndugu yangu,
Kuna gari bwana. Dada yako bwana Nasma bwana. Anasema bwana kuna gari pale itakuwa Shauri Moyo, unatoka pale Shauri Moyo, nafikiri unapokuja Shauri Moyo.
Ya, bila shaka Karume pale.
Karume pale kwa ndugu yako Mzee Ndimbo. Unaenda hadi kule bwana, baadaye anawarudisha hadi pale, kutoka pale wewe ndo unafanya safari kuelekea unapokaa bwana.
Hadi pale
Kwa hiyo nao wanataka watu, lakini pia kuna magari mengine kutoka Singida kwamba shabiki yoyote ukiliona lile basi weka mahali kuna siti wewe ingia twende Dar es Salaam na utarudi pia bure.
unapokaa.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanataka kuchagiza mechi yao hii dhidi ya JKU.
Okay.
Unajua msimu huu ukipigwa hamna ile kuna raundi inayokuja, nimefungwa hii nitaenda nashuka chini labda nitacheza tena.
Raundi inayokuja.
Kwa hiyo ukipigwa nje, kwa wao wamejiandaa pia kuhakikisha kwamba wanafanya vyema zaidi.
Okay. Pengine Lukman, unadhani Singida ni tuwategemee kwamba ni wakilishi bora, tuwape nafasi zaidi, watafanya vizuri zaidi katika mashindano ya kombe la shirikisho?
Ya, bila shaka kwa namna ambavyo Singida Fountain Gate ipo unaweza kuiweka, siiweki labda iende yani iende kule ambako labda Yanga amefika ama Simba huwa wamefika katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Pengine kama wao malengo yao leo hii, msemaji anasema malengo ya Singida Fountain Gate msimu huu ni angalau kuingia group stage. Kwa hiyo kwa aina ya timu yao wanaweza wakafika kule, kwa sababu Namungo tuliwaona walienda kushiriki hapa wakati ule Namungo ya bila shaka Jamhuri Kihwelo walienda hatua ya makundi shirikisho, licha kwamba hawakufunga hata goli la offside, walifungwa mechi zote, lakini angalau hatua ya makundi wameenda.
Group stage ya Jamhuri Kihwelo ndio wakina
Kwa hiyo hata Singida kwa timu yao hii tumeona kina nani wale Maarufu Tchakei, si kina hao kina Bruno, kina Joash Onyango,
Kuna Francis Kazadi pale,
Kazadi Kasendu, ni ambao wana uzoefu mkubwa, kina Kaseke Mwaisa Mtumbadi wako pale.
Deus Kaseke, yes.
Kwa hiyo kama kocha mwenye uzoefu mkubwa kabisa Hans yuko pale, maanake akifanya timu ikiwa na muunganiko bora, maanake naweza nikaiona Singida ambayo ikafanya kile ambacho Namungo walifanya, kuvuka kwenda hatua ya robo finali inaweza ikawa ni jambo lingine, kwa sababu ndio mara yao ya kwanza.
Hans van Putin.
Na hata leo hii msemaji anasema kwamba wao kama Singida wanakwenda kama underdog, wanakwenda kucheza na JKU ambao ukiangalia katika mizani wao ni wakubwa, JKU wapo chini, yes, mara tatu, lakini anasema sisi tunakwenda kama underdog kwa sababu JKU washashiriki mara nyingi.
Wani wakubwa takriban mara tatu ya JKU. Washashiriki mara nyingi.
Kwa hiyo wao ni wageni, maana hata chooni wataelewa hapa chooni wapi utaelekezwa hivi. Kwa hiyo labda msimu unaokuja tena wanaweza kwa sasa wanaelewa wapi tupite wapi tupite wapi, lakini kwa hapa bila shaka hatua ya makundi na wanalisha kwamba wana mlima hatua inayofuata kama watawafunga JKU dhidi ya Future ya Misri.
Utaelekezwa hivi hivi.
Tunawaona kule wanapambana na kina Zamalek, maana Al Ahly katoka sare na Future. Kwa hiyo nao lazima wanasema uvae simame.
Alafu Azam pia vile vile ni mwakilishi wetu katika kombe la shirikisho, ambapo pia kuna mawili. Endapo akifanikiwa kushinda katika mchezo wa kwanza, anasubiria mshindi kati ya nani na Pyramids ya Misri.
Na pia
Wanajiuliza, endapo Geita wakifanikiwa kushinda watatupa mikononi mwa Wamisri.
da na Misri.
Azam wakifanikiwa kushinda na Wamisri wakifanikiwa kuchanga karata zao vyema wanatupwa mikononi mwa Wamisri. Pengine imekaje kaje mtazamaji?
Unajua yani tuhame huko siku hizi. Yani imekuwa kama tuna hofu. Yani Pyramids si Future si Waarabu. Yani ni timu yani tuchukulie yani tuzifanye timu za kawaida.
Raja sijui.
Ndio. Kwa mfano hata hao Future Wana uzoefu gani kwenye mpira wa kimataifa, kwenye shirikisho la ubingwa? Ukija hawa Pyramids ndio miaka hii juzi tu hapa wameanza, maana ni sawa sawa na Azam. Kwa hiyo kitu hapa kinachomata ni namna ya uwekezaji na namna gani ambayo mnaiendea hii michuano husika. Kwa hiyo kwa Azam FC bila shaka mwaka huu nafikiri hakutakuwa na excuse kwamba tumetoka sababu tumecheza na fulani. Yaani maana yake ni wewe umekwama, umeshindwa. Na wanasema ukishindwa kujiandaa unajiandaa kushindwa.
Umekwama ndio. Unajiandaa kushindwa.
Maana yake sasa kwa Azam tumeona walishindwa kujiandaa huko nyuma kote, na msimu huu pia kama watakwama tena dhidi ya Pyramids, mimi naona kwenye hatua hii ya kwanza wanapita.
Wanapita.
Lakini katika hatua inayokuja sasa dhidi ya Pyramids pia anafungika, kwani ukirejea kwa mfano, chukulia mfano kina Simba hawa miaka 2010 kurudi nyuma, ukiachilia mbali 2003 yale maajabu ya Zamalek, Simba alikuwa anafungwa sana kina Enyimba hapa, si kina Harasi Eli Ududu, si kina Tenze Setifu, walikuwa, lakini baadaye wakakaa wakajiangalia.
Enyimba wanawasumbua sana, kila Zesco United sijui
Unajua kuna muda nenda kwenye kioo kamwangalia adui, yaani nenda kamtafuta adui yako, kumbe adui yako ni wewe mwenyewe, namna ambavyo unaiendea michuano husika.
ni wewe mwenyewe. Yes, Lukman Van Maliki anasema Azam kwa msimu huu sasa no excuse. Kwa msimu huu Azam wanatakiwa wasije na excuse kwa sababu walijiandaa, walipewa nafasi ya kujiandaa katika misimu kadhaa, walicheza, walishiriki mashindano haya, kombe la shirikisho barani Afrika, na msimu sasa pengine ndio msimu wao wa kuweza kufanya maajabu walau ya kuitoa Tanzania kimasomaso katika mashindano haya na kujitoa wenyewe kimasomaso, kwa sababu wakifanya vizuri ndio wanajiandikia historia nzuri.
Yes.
Lakini tukiachana na hayo, tukielekea kule Ulaya sasa. Kule barani Ulaya mechi kadha wa kadha zimeanza kuchezwa, ligi mbalimbali zimeanza, ligi kuu ya Spain ikianza vile vile, ligi ya Uingereza ikianza, Man City, Arsenal, Liverpool, Chelsea wote tayari wameshaanza.
Mbona sisi ututaji au nongwa eh?
Lakini Manchester United pia Manchester United wameanza wakifunga goli 1-0, ushindi mwembamba, ushindi wa tabu kweli kweli. Wamezungumza mengi kwamba kipa alichokifanya, mwamuzi alichokifanya pia ule mchezo ni kama vile hakumudu kwa kipindi fulani hivi.
Sheria wanasema sheria Old Trafford huwa zinabadilika. Waamuzi wa VAR wamewekwa kando kwanza, kupisha kwenye mechi za mzunguko wa pili hawapo kwanza, wanachunguzwa wao wamepata mlungula nini ya
Wamepata mlungula nini hao? Kwa sababu niliona kabisa lile tukio la golikipa Andre Onana.
kile ambacho Andre Onana alimpiga kama ngumi hivi, alienda
Alienda akampiga na mikono yote miwili pia, alafu mpira ukawa umeenda. Watu wanajiuliza, vijana kama ili stop hivi, nika hapa kutakuwa na maamuzi kweli hapa. Anyway, hayo ni ya EPL ambapo ligi mbalimbali zimeanza.
kawaida tu.
Ligi ya Ufaransa bila shaka na yenyewe imeanza ambapo walienda sare, lakini hivi kulikoni?
Yes, imeanza ndugu zako PSG walienda sare tasa.
Yaani nikiangalia kwenye ngao ya jamii hapa Tanzania, alikuwa bingwa mtetezi wa ngao ya jamii ni Yanga alipokonywa na Simba.
Yes.
Lakini nikiangalia kule katika michezo ya kwanza kule Spain, alikuwa bingwa katika mchezo wa kwanza FC Barcelona alidraw.
Barcelona kaenda sare, PSG kaenda sare.
Ufaransa PSG naye pia alidraw. Ni Uingereza tu ambapo Uingereza pia Man City alipigwa kwenye ngao ya jamii na Arsenal.
Uingereza alipigwa na Ujerumani pia, bingwa Bundesliga alikula chuma hizi na RB Leipzig pale katika DFB Pokal.
Alikula chuma tatu RB Leipzig. Kwa hivyo mpira ulivyo, mambo yanabadilika kweli kweli. Sasa kubwa zaidi ambalo ambapo lipo sasa hivi kwenye la moto kweli kweli, usajili wa mchezaji Neymar dos Santos ambaye anakipiga katika klabu ya Al Hilal kwa sasa hivi ninavyozungumza. Siku ya jana akitambulishwa rasmi akitokea katika matajiri wa jiji la Paris, Paris Saint-Germain, ambapo Paris wana hali ngumu kweli kweli. Lionel Messi kaondoka, Sergio Ramos kaondoka, Neymar kaondoka, Mbappe sekeseke.
Ambapo
Pengine uwezekano labda wa kutetea ubingwa kwa msimu ujao upoje? Lakini kabla ya kufika kwenye kutetea ubingwa, tunajua kule PSG is always ubingwa wa Ligue Championnat ama Ligue 1 is not a big story.
Ufaransa. Kawaida kabisa.
Shida yao kubwa inayowasumbua, stress kubwa inayowasumbua ni Ulaya.
Ulaya huko.
Neymar dos Santos akisaini dili la miaka miwili, dili ambalo limeweka rekodi ya dunia. Euro milioni 100 zikitosha kabisa kumng'oa kwa miamba wa Ufaransa, lakini ana mabonus kibao kama yote.
Mzee, yani kuna nimeona bonus Al Hilal wakishinda, yes anachukua milioni 100 ngapi?
Anakwambia endapo kwanza amepewa ndege binafsi.
Kapewa ndege.
Kapewa ndege binafsi. Endapo Al Ahly wakishinda, yeye anapata euro 80,000.
Euro 80,000.
Kila mechi wakishinda anapata euro 80,000. Alafu naambiwa kwa matangazo yoyote yale ambayo yanaitangaza ligi ya Saudia yatakao kuwa posted kwenye peji yake anapata euro 500,000.
Unajua nyakati hizi ndo natamani mimi ningekuwa nacheza mpira sasa.
Ehe, kipindi hicho sasa
Kipindi hiki na mimi nilikuwa natamani niwe nacheza mpira, lakini sasa ndo nimestaafu.
ilikuwa unadaka?
Mimi nilikuwa nacheza, mimi nilikuwa balaa, unaelewa?
Ulikuwa unadaka bana. Okay, kwa haraka haraka sasa katika kibunda ambacho Neymar atapokea kwa faida ya mtazamaji wa Tupo Digital.
Neymar kwanza amesaini dili la miaka miwili katika klabu ya Al Hilal ambayo inashiriki ligi kuu ya soka ya pale nchini Saudi Arabia. Mpaka sasa hivi tayari ni wachezaji zaidi ya 66, tulikuwa tukikaunti jana, wachezaji zaidi ya 66 professional kabisa wametoka katika ligi mbalimbali kubwa barani Ulaya na kutimkia katika ligi ya Saudi Arabia, wakimfuata nani?
Ya kutoka Ulaya ambao
Msimu uliopita jini Cristiano Ronaldo akisaini katika klabu ya Al Nassr. Mpaka sasa hivi wachezaji wanapishana tu na madege kuelekea kule katika ligi ya Saudi Arabia. Neymar kwa mwaka atakuwa akiingiza kibindoni kiasi cha shilingi bilioni 441. Hizi ni za Kitanzania. Hiyo ni kwa mwaka. Lakini kwa mwezi ataingiza shilingi bilioni 33. Kwa mwezi ataingiza bilioni 33. Kwa wiki ataingiza kiasi cha shilingi bilioni 8. Lakini kwa siku Neymar dos Santos, kipenzi cha Wabrazili wengi, ataingiza shilingi bilioni 1.2 kwa saa moja pekee. Yaani tunavyozungumza hapa, kuanzia kipindi kimeanza mpaka kimemalizika, ataingiza shilingi za Kitanzania milioni 46.8. Kwa dakika ataingiza shilingi 785,000 za Kitanzania. Sasa jiulize, mpaka sasa hivi kipindi nazungumza hapa, kwa dakika moja ashaingiza 700,000.
Kwa kipindi wewe unaongea hapo.
Yaani kwa dakika hii moja ameingiza 700,000. Sasa mtazamaji wa Tupo Digital, jiulize wewe mpaka sasa hivi una kitu gani, umefanya kitu gani na unafanya nini ambacho kinaweza kukuingizia kibunda? Au unatumia MB zako kuangalia michapo kwenye Instagram, kwenye TikTok na kwingineko?
Mbona wasema sawa?
Lukman, vipi wewe mpaka sasa hivi umetengeneza kitu gani?
Mimi maisha hayapo sawa. Yaani kwa hiki ambacho Neymar anachokifanya, maisha hayapo sawa bwana, au vipi bwana?
Maisha hayapo sawa kabisa.
Hayapo sawa kwa sababu haiwezekani yani. Eh?
Okay, kwa hichi ambacho Neymar anakifanya kiukweli mimi naweza nikasema ni kama sisi tunacheza ngoma nje ya duara.
Hivi hivi hivi.
Yaani tunacheza ngoma, yaani kuna ambao wanacheza ngoma, wana fulfill ngoma, lakini kuna sisi wengine ambao tunacheza ngoma nje ya duara.
Unacheza ngoma nje ya duara. Nje ya duara. Maanake hii hela hii wewe unaweza ukafanya kazi miaka mingapi? Hadi unastaafu
Bilioni 411 kwa mwaka, bilioni
ya mwaka kwa mwaka. Kwa maana kwa miaka miwili anaondoka na bilioni 800, 800 kama 20 hivi.
800. Kwa hiyo ina maana kwa kama miaka miwili na miezi kama miwili, kama angekuwa added labda wakampenda, tunamuongezea mkataba wa mwaka mmoja, anapiga trilioni ngapi?
Anaweza bado sasa kama Cristiano na miaka 38, yeye ndio kwanza 31.
Trilioni 1. Yeye ndo kwanza 31.
So akisema mwache hadi miaka 35.
Bado atakuwa anapiga mlungu.
Unaweza akawa na pesa nyingi kuliko karatasi, unajua eh? Kuliko bunda za rim zile. Bila shaka Waarabu bwana, Waarabu wameamua.
Pengine
Barani Ulaya makelele yamekuwa mengi, watu wanaona ni kama mpira unahama. Unajua leo hii kwa mfano Al Nassr wanacheza labda na Al Ittifaq, labda timu ya huku Cristiano, Sadio Mane, kule kuna Jordan Henderson, pengine kuna kina Koulibaly, sijui kina nani.
Sadio Mane,
Ile mechi inaweza ikawa ina mvuto kuliko Sevilla na Espanyol, na mimi naweza nikaacha mechi hiyo. Kwa hiyo watu wengi wataenda kule bila shaka. Leo hii huwezi kuacha mechi ya Al Hilal na Al Ittihad, Karim Benzema, Cristiano, uangalie FC Porto, yes.
Cristiano, kuna Roberto Firmino, alafu kaangalia FC Porto labda wanacheza na Augsburg.
Uangalie Porto. Yes, maneno haya Cristiano alisema hii ligi itakuja kuwa miongoni mwa ligi tano bora duniani. Watu walimsema sana. Neymar jana kaongea, hii ligi yani kwa hivi hapa ilipofikia itakuwa miongoni mwa ligi ambazo zinatisha duniani. Kwa hiyo
Na pengine anachokisema Ronaldo na Neymar kina ukweli, kwa sababu ndo kama anachokisema leo akicheza Al Hilal akacheza na labda Al Ittihad, huku kuna Neymar, kule kuna Koulibaly, kuna Fofana, kuna Ruben Neves, alafu unaenda kuangalia mechi ya labda unatazama mechi ya Valencia anacheza na UD Las Palmas.
yeah. Yes. Kina Ruben Neves wapo kule. Huwezi, yani hiyo yani sasa ni kama mtu kwa mfano hapa unasikiza redio hapa labda idhaa ya Kiswahili, hapa idhaa ya Kichina. Idhaa ya Kichina uelewi wewe, utakuja tu kwenye idhaa ya Kiswahili. Kwa hiyo bila shaka yani Ulaya huku soko linapungua. Yani leo Serie A, sijui La Liga, sijui Uingereza kwa sababu ya media zao, watu wao na bado ligi ni bora pia. Kweli yani ina mvuto.
Naam, Uingereza
Hiyo hawawezi, lakini kwa maana ya hizi nyingine hizi bila shaka inaweza kawa Uingereza afu Saudia afu tunakuja Spain.
alafu tunakuja Spain. Yes, ni maneno ya Lukman Van Mark, mchambuzi hodari kabisa wa michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kumbuka ya kwamba hili ni dawati la michezo kutoka Tupo Digital. Sisi tunakuburudisha, tunakuelimisha, lakini pia utaenjoy, utaburudika. Kubwa zaidi ambalo linataraji kwenda kutokea siku ya leo ni ule usiku wa Ulaya unakwenda kukata utepe. UEFA Super Cup, Manchester City wanakwenda kucheza dhidi ya Sevilla. Manchester City wakiwa ni mabingwa wa klabu bingwa barani Europa msimu uliopita, lakini FC Sevilla wakiwa ni mabingwa wa Europa League.
Wengi wamekuwa wakipenda kuita ni kombe la Futui, wamekuwa wakiita ni kombe la ni Futui vipi?
Kombe la mechi inachezwa Alhamisi.
Sasa mechi inachezwa Alhamisi, lakini fahamu ya kwamba tunaweza tukalichukulia hizi kwamba ni mechi ya Futui, lakini
Watu wanalitaka ile.
Sevilla nakwambia kitu kaka, Sevilla na Europa League ni marafiki sana. Huwa Sevilla inakuwa hawana mchezo,
Ni kama hivi nini wanasema nini, hii ni chanda na pete au kidole na pete.
kidole cha chanda na pete.
Chanda ni ipi, kidole ni kipi?
Chanda ni kidole hichi.
Kiswahili mna ngapi wewe?
Vipi Kiswahili mwalimu wangu alikuwa hodari brother. Okay, Manchester City na Sevilla. Manchester City akiwa anawakilisha Uingereza, lakini Sevilla akiwa anatoka Spain La Liga kule.
Hispania. Yes.
Pengine mechi tutegemee ya aina gani?
Ya, bila shaka ni mechi ambayo ukija on paper ni kama imekwisha hivi kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia ubora wa Man City, Pep Guardiola na Sevilla ya Jose Luis, kocha wao yule, bado licha kwamba kuja kwenye makaratasi pia ukiangalia Sevilla kina Bono wapo, kina Nasri wapo, kina Eric Lamela kwenye kikosi wapo, kina Suso, yes, Ivan Rakitic namba 10 yupo.
Eric Lamela yupo, kuna Ivan Rakitic yupo pale.
Lakini pamoja na kwamba Sevilla na majina, wachezaji wenye majina kwa namna moja ama nyingine, lakini kiuhalisia kabisa Man City bado ni bora. Na katika mechi ya leo bila shaka Man City, Erling Haaland anaweza akaongoza kikosi katika eneo la mwisho, kina Kevin De Bruyne tumeona leo hii mtu kama Mateo Kovacic ameingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja katika eneo la katikati, yeye na Rodri.
Ameingia kwenye kiungo pale dimba la katikati pale.
Na mechi iliyopita Man City amepata matokeo katika ligi kuu nchini Uingereza, manake 3-0.
Ile goli 3-0.
Kwa hiyo ni kama chachu kuelekea katika mechi hii ya kukata utepe, na hapo hapo isivyo bahati mechi yao ya kombe la kwanza ambapo pengine walitakuwa walitwaa dhidi ya Arsenal, ngao wamepoteza. Kwa hiyo leo hii usiku wa leo saa 4 mechi itakuwa bila shaka ni Olympiacos kule Uturuki, bila shaka inafanyika.
Uturuki kule.
Ni sehemu yao ya kwanza ya kuweza kutwaa ubingwa huu na katika wa kwanza na katika historia pia. Unajua Man City ndio mara ya kwanza kutwaa ubingwa wa UEFA, na kama leo hii watatwaa dhidi ya Sevilla, mara ya kwanza pia kuchukua European Super Cup hii hapa.
Itakuwa ni mara ya kwanza tena
Kwa hiyo bado Man City wana kikosi imara na wana ubora mkubwa sana. Licha kwamba Sevilla wamekuwa ni watawala wa michuano ya Europa League, lakini dhidi ya Man City sioni.
Europa League, yes.
Hata kama walikuwa wakizisumbua timu za Uingereza. Ukirejea msimu uliopita Sevilla ambao waliwatoa Man United katika kwa mabao 3 bila shaka kwa 0 katika uwanja wa Vicente Sanchez Pizjuan nchini Hispania, lakini pia walienda sare bila shaka 2-2 Old Trafford, mabao ya nani yule kutoka Bayern alifunga Marcel Sabitzer alifunga, baadaye kina Al Nassr wakaja wakafunga, wakatoka sare, wakaenda kule Man United nje.
Man United nchini Hispania, yes. Old Trafford. Marcel Sabitzer, yes. Funga kutoka sare Manchester nje.
Kwa hiyo usiku wa leo mimi kuniambia nani anashinda, Man City moja kwa moja, licha kwamba mpira ni dakika 90 na tumeona katika mechi na Arsenal, Arsenal wanasawazisha usiku kabisa, lakini mechi ya leo Pep naamini kwamba namuona akienda kutwaa taji lake hili la pili la michuano hii mikubwa ya Ulaya tangu wakati ule alikuwa na Barcelona 2010.
Ambapo endapo 2010
2009 walipofunga Man United finali, walienda wakachukua Super Cup, na 2011 pia waliwafunga United finali 3-1, walichukua pia Super Cup.
walifunga United finali, walichukua
Waliwafunga Chelsea, bila shaka Chelsea walikuwa mabingwa wa Europa League.
mabingwa Europa League. Naam, maneno ya mchambuzi Lukman Van Maliki, na sisi kwa nukta hiyo hatuna la ziada. Wanasema ya kwamba Man City, yes, no, una nafasi ya kudokeza.
Nikudokeze bwana kidogo. Kuna mechi hivi imeisha saa hizi saa ngapi?
Saa 12 Wanankurugumbi.
Yani wanankurukumbi bwana, nimeona kama wamepigwa hivi. Walikuwa nyuma kama 2-0 hivi kuna muda fulani. Sasa sijajua Ngweko kachomoa au vipi, lakini wanankurukumbi bwana, ya mechi
Wanankurugumbi, ngoja tuangalie hapa vipi Wanankurugumbi.
inaisha saa hizi saa 12. Lakini walikuwa nyuma. Kagera Sugar bwana zidi ya Mashujaa, si ndio? Mashujaa wapo nyumbani.
Kagera Sugar mpaka sasa hivi mechi ni imemalizika.
Mechi imeisha.
Kagera Sugar amekubali kipigo cha goli 2-0 kutoka kwa Mashujaa ambao wamepanda daraja, wamepanda ligi kuu ya NBC msimu huu hapa wakiwa wanawakilisha mkoa wa Kigoma. Kwa hivyo mwaka huu tutasafiri bana, treni tutazipanda sana kuelekea kule Kigoma.
Watu hawa. Tuzipanda bwana. Kagera Sugar imekuwaje bwana?
Goli 2-0 mechi ya kwanza, mechi ya kwanza wamekubali kipigo cha goli 2-0. Kwa mantikio sisi hatuna la ziada, baadaye tusubirie mpute mtanange kati ya Manchester City dhidi ya FC Sevilla.
Yes.
Mchezo utapigwa kule nchini Uturuki.